Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limepitisha kalenda ya uchaguzi ndani ya chama. Kalenda hiyo ambayo itafikishwa kwenye ngazi zote za uongozi wa chama baada ya taarifa hii inalenga kufanikisha mkutano mkuu wa chama kabla ya mwaka 2024. Pili, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limemthibitisha Mheshimiwa Mbarouk Seif Salim kuwa mjumbe wa Baraza Kuu aliyeteuliwa na mwenyekiti kwa mujibu wa ibara ya 81 ibara ndogo ya pili na ibara ya 94 ibara ndogo ya kwanza kifungu I za katiba ya chama ya mwaka 1962 toleo la mwaka 2019. Tatu, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limemchagua Mheshimiwa Mbarouk Seif Salim kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar kwa mujibu wa ibara ya 91 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya chama ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Tatu, nne, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limethibitisha uteuzi uliofanywa na mwenyekiti kwa mujibu wa ibara ya 91, ibara ya 94 ibara ndogo ya kwanza kipengele F ya katiba ya chama ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019 kwa viongozi wawili, Mheshimiwa Rajabu Mbaruk Rans aliyeteuliwa kuwa katibu wa kamati ya itifaki na udhibiti kwa mujibu wa ibara ya 91 ibara ndogo ya kwanza na Mheshimiwa Mwadini Jecha aliyeteuliwa kuwa mkurugenzi wa mipango na uchaguzi. Tano, moja ya majukumu ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ni kulinda na kuendeleza heshima ya chama kama inavyopatikana katika ibara ya 82 ibara ndogo ya kwanza kipengele E. Katika kutekeleza wajibu huo, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilipokea na kujadili taarifa ya kamati ya nidhamu na maadili juu ya mashauri ya utovu wa nidhamu dhidi ya viongozi na wanachama 14. Pamoja na ukweli kwamba kila mmoja alikuwa na mashtaka yake, 50% ya viongozi hawa walishirikiana kula njama ya kukihujumu chama kwa dhamira ya kukipelekea chama kifutiwe usajili kwa matarajio kwamba wanachama wa CUF Chama cha Wananchi wangelazimika kujiunga na chama walichopanga kukisajili kwa msaada wa baadhi ya wadau wa CCM wasiopenda kuona demokrasia ya kweli ikitamalaki hapa nchini. Kwa kuwa maamuzi ya Baraza Kuu yanayofikishwa kwa umma wa Tanzania muda huu si mwisho wa mchakato wa kinidhamu ndani ya chama, hatutochambua mashtaka ya kila mmoja mpaka baada ya kumalizika kwake kwa mujibu wa katiba ya chama ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Hata hivyo, tunalazimika kuwasomea wanachama wetu na wapenda demokrasia nchini barua iliyoandikwa na 50% ya viongozi hawa kwa mwongozo wa marafiki zao ndani ya CCM ili CUF Chama cha Wananchi kifutiwe usajili kwa kuhusishwa na uhaini. Naomba nisome hiyo barua. Ni barua iliyoandikwa tarehe 30 Agosti mwaka 2021 yenye reference number CUF/HQ/PLT 30/08/21 ikielekezwa kwa kamishna wa polisi Zanzibar. Inasomeka kama ifuatavyo: Ndugu, kuhusu tahadhari ya uvunjifu wa amani CUF makao makuu Mtendeni Zanzibar. Tafadhali husika na barua yetu kichwa cha maneno hapo juu. Tunapenda kutoa taarifa kwamba CUF makao makuu Zanzibar imemruhusu Abbas Juma Muhunzi kutumia ofisi makao makuu ya chama Mtendeni pamoja na afisi zote za CUF Unguja na Pemba baada ya kuzuiwa na mwenyekiti wa CUF Ibrahim Lipumba bila ya sababu za msingi na bila kufuata katiba. Kwa maana hiyo, sisi viongozi wa CUF tunamtambua Abbas Juma Muhunzi kama ni makamu mwenyekiti na kiongozi wetu halali wa CUF Zanzibar. Sababu ya kwanza ya mwenyekiti kumfukuza Mheshimiwa Muhunzi ni pale alipopinga matumizi mabaya ya fedha Anayofanya mwenyekiti kwa kazi zake binafsi huku mgao wa Zanzibar haupelekwi. Nyinyi polisi ni mashahidi. Hata mgombea wetu wa urais Zanzibar Musa Haji alifanya mikutano miwili tu ya kampeni uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 wakati Profesa Lipumba alitembea nchini kote. Sababu ya pili ni Profesa Lipumba alipotaka tuigomee serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mheshimiwa Muhunzi alimkatalia kwa kusema siasa za matatizo zimepitwa na wakati. Ushahidi wa kukasirika Lipumba ni pale alipomfukuza naibu katibu mkuu Ali Makame Issa kwa sababu tu kashiriki kugombea kiti cha spika wa baraza la wawakilishi. Vile vile kamfukuza Thnei Juma Mohamed kwa kuwa tu hakuzuia CUF Zanzibar kushiriki katika uchaguzi mdogo wa ubunge Konde. Na hii ndiyo maana Lipumba hakwenda Konde kushiriki katika uchaguzi wa ubunge ambao unahusu mgombea wa CUF na wala hakutoa hata senti moja ya kusaidia uchaguzi. Hii ndiyo maana tumemwita kiongozi wetu Mheshimiwa Abbas Juma Muhunzi tufufue chama baada ya kumuona hataki siasa za uhasama na chuki ambazo mwisho huishia fujo na kuuana. Wiki iliyopita Profesa Lipumba alimpigia mgombea wake mwenza Bi Hamida Abdalla aende Dar es Salaam wafuatane kwenda Ikulu ambapo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa na mkutano wa kupokea ripoti ya uchaguzi wa mwaka 2020. Hata hivyo, baada ya Bi Hamida kufika Dar es Salaam, Profesa Lipumba alimwambia arudi Zanzibar na hawakwenda Ikulu ambapo taarifa ilishapelekwa kuwa CUF itashiriki. Baadaye tulisikia kuwa alishauriwa na viongozi wa Chadema asiende Ikulu. Kwa siku za nyuma, wakati wajumbe wa Zanzibar wa Baraza la Wawakilishi wanagomea vikao vya baraza, upande wa bara wabunge walikuwa wanahudhuria vikao vya bunge, ikimaanisha kwamba kila upande wa muungano unaweza kuchukua msimamo wake wenyewe wa kisiasa kulingana na mazingira ya kisiasa ya upande husika bila ya kuathiri siasa ya ndani ya chama. Tumelazimika kutoa taarifa hii kwa sababu tumesikia mwenyekiti ametayarisha wavuta bangi kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar kuleta fujo makao makuu Mtendeni kwa madai eti tumemruhusu Mheshimiwa Muhunzi kutumia afisi. Sisi tunamtambua Mheshimiwa Muhunzi kama makamu mwenyekiti halali, na iwapo Lipumba hakubali aende mahakamani kutafuta tafsiri ya katiba. Ili kuepuka ghasia na pengine vita, tunatoa taarifa hii mapema ili hatua za kiusalama zichukuliwe. Tunashukuru kwa kutuelewa. Wako kwa niaba ya viongozi Zanzibar na bara, Mohamed Vuai Makame. Nakala makamu wa pili wa rais, Mheshimiwa Kamishna wa Polisi Zanzibar, msajili wa vyama vya siasa, Tume ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ZEC. Hii ni barua iliyoandikwa na baadhi wale tuliosema ni 50% kwenda katika chombo tulichokitaja kwa ajili ya kuonyesha kuwepo kwa mipango ya vurugu au uhaini, na content yake ni kama mlivyoipata. Ndugu wanahabari, wapo pia waliotumia vyombo vya habari kupaza sauti zao kupinga mapambano ya kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na mikutano ya hadhara yanayoendeshwa na CUF chama cha wananchi na vyama vingine vya upinzani kinyume na maamuzi ya vikao halali vya chama na kujipendekeza kwa watawala wanaominya demokrasia. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa pia liliwapa nafasi ya kujieleza na kujitetea wale ambao hawakuhojiwa na kamati ya nidhamu na maadili kwa sababu mbalimbali, ili kuwapa haki yao ya kusikilizwa. Kwa kuzingatia ibara ya 83 ya katiba ya Chama cha Wananchi CUF ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilifanya maamuzi kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Musa Haji Kombo. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujitetea na kujieleza, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Musa Haji Kombo Kutoa onyo kwa maandishi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A cha katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Pili, Mheshimiwa Yasin Mrotwa, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Yasin Mrotwa kutoa onyo kwa maandishi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Tatu, Mheshimiwa Ali Rashid Abarani, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Ali Rashid Abarani, liliamua kutoa onyo kwa maandishi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Hamidu Bobali, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Hamidu Bobali kutoa karipio kali kwa maandishi na kumweka katika kipindi cha miezi 6 ya uangalizi kwa kuzingatia ibara za 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Masudi Ali Said, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Masudi Ali Saidi, liliamua kutoa karipio kali kwa maandishi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele B na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Said Omar, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Said Omar kutoa onyo kwa maandishi kwa kuzingatia ibara za 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Ahmed Salum Khamis, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili, liliamua kumvua nyadhifa zote za uongozi ndani ya chama na kumsimamisha uwanachama kwa muda wa miezi 6 ya uangalizi kwa kuzingatia ibara za 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Hamida Abdallah Weshil, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili kwa kuzingatia uzito wa tuhuma, liliamua kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Dhifaa Mohamed Bakari, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Dhifaa Mohamed Bakari kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi Kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya chama cha CUF ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Mtumwa Ambari Abdallah, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Mtumwa Ambari Abdallah kumvua wanachama wa CUF chama cha wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF chama cha wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Chande Jidawi, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili, liliamua kumvua wanachama wa CUF chama cha wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF chama cha wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Ali Makame Issa, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili, liliamua kumvua wanachama wa CUF chama cha wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF chama cha wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Mohamed Vuai Makame, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili, liliamua kumvua wanachama wa CUF chama cha wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF chama cha wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya kumvua wanachama kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF chama cha wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Ndugu wanahabari, katiba ya CUF chama cha wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019 ibara ya 10 ibara ndogo ya kwanza kipengele C inawapa haki wale wote wanaojihisi kutotendewa haki katika maamuzi haya ya kinidhamu yaliyofanywa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kukata rufaa mkutano mkuu wa taifa ndani ya siku 14 tangu maamuzi haya wanayoyapinga kutolewa. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa wito kwa wanachama na wananchi wote kwa ujumla kuendeleza mapambano ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Katika mapambano haya, umoja wa dhati, nidhamu na uaminifu ni silaha muhimu kuliko kitu kingine. Tusikubali kutumika na CCM na mtu yeyote kurudisha nyuma mapambano haya. Kwa kumalizia, pamoja na kupongeza msimamo wa marais wa Afrika walioudhihirisha huko Scotland, tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa hotuba nzuri aliyoitoa kwa niaba yetu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, tunarudia wito wetu kwa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya ujenzi wa demokrasia imara nchini na kumchagiza aone umuhimu wa kutimiza azma yake ya kukutana na viongozi wa vyama vya siasa nchini kwa mustakabali wa amani, utulivu na utawala bora. Nawashukuru tena waandishi wa habari kwa kazi nzuri ya kuhabarisha umma wa Tanzania ambayo muda wote mmekuwa mkiifanya kwa weledi na uaminifu mkubwa.